Tuangalie masuala mengine yanayofungamana na mazingira. Ni kwamba katika juhudi za kuhifadhi mazingira, shirika la Tusk limechangisha zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa kuuza vinyago 47 vya simba katika mataifa mbalimbali. Mojawapo ya vinyago hivyo vilivyochongwa na Peterson Kamwathi kilikabidhiwa ubalozi wa Uingereza humu nchini. Kinyago hicho ni cha kipekee humu nchini. Mchango huo ulifanikishwa na mwanawe hayati Josephat Karanja ambaye alikuwa makamu wa rais wa pili nchini.
We have 47 of these lions, and they were painted by artists around the world, renowned artists, of which three of them were Kenyan, Paul Onditi, Beatrice Wanjiku and Peterson, who painted this, Peterson Kamwathi. So we painted the lions were then auctioned to raise money for lion projects in Africa. Tusk successfully raised £2 million after the launch, which we were only hoping for one, so we well exceeded our fundraising goals.
And this sculpture represents the passion, the tireless leadership that you have all made in protecting Kenya's unique and very valuable wildlife, and in particular the very immediate threats this species faces. You've touched on the links between our countries, and I will also come back to how Peter symbolises those as well.
Ile kitu nilikuwa naangalia ni nilikuwa na try ku create impression ya that tusipo succeed ku conserve na ku bring populations za lion, which of course zina decrease to a healthy number, then future generations, the only testament watakuwa nayo ya what lions are ni either monuments ama recordings na pia mifupa, because itakuwa disseminated. So ni idea ni ati ni almost nika caution tu ile ya kusema if you don't succeed in doing this thing, then tutaachwa na just memories which are not the living thing.